Dialysis moja kwa moja amesema.
Nitoe fursa hii kutoa pongezi zangu za dhati kwako kwa kuteuliwa kwako na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli, katika nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Lakini vile vile nikupongeze 600 kwa siku. Hawa ni outpatients, ambapo asilimia 80 ni wanachama wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Wanawatendi kati ya hao asilimia 80 ni wachangiaji wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Huduma hizi tunazitoa kutumia mashine mbalimbali kama CT scan, mammograph, mashine za ultrasound, tuna x-ray za aina tofauti. Kuna x-ray mobile ambayo inatembea kwa wale wagonjwa ambao hawawezi kutembea kwenda kwenye chumba cha x-ray. Inasaidia wagonjwa mahututi. Lakini vile vile tunatumia mfumo wa TEHAMA unaotumika kutunza kumbukumbu za wagonjwa na kurahisisha utoaji wa huduma. Na katika kukabiliana na ongezeko la wagonjwa, tumepanua maeneo kadhaa ya kutolea huduma ikiwa ni pamoja na vitengo vya wagonjwa wa nje na wa kulala. Lakini sanjari na maboresho hayo, hospitali imeongeza ajira ya wafanyikazi wa kada mbalimbali kwa asilimia 30 katika kipindi cha miaka 5, na hivyo kuchangia kwenye azma ya serikali ya kutengeneza ajira kwa wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukufahamisha kuwa Kairuki Hospital imefanikiwa kupata tuzo kadhaa zikiwemo tuzo iliyotolewa na NHIF, mfuko wa taifa wa afya wa bima, kwa kuhudumia vizuri na kwa wingi wanachama wa NHIF. Tulipata vile vile tuzo kutoka MDH na mamlaka ya jiji la Dar es Salaam kutambua utendaji kazi kwa kuhudumia idadi kubwa ya watoto na watu wazima walioathirika na virusi vya ukimwi. Lakini pia tulipata tuzo ya ubora katika mpango wa kuzuia maambukizi au Award of Excellence in Infection Prevention and Control, that, kwa kifupi inaitwa IPC Practices Level 1, iliyotolewa kwa ushirikiano wa USAID na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Watoto na Wazee. Lakini hivi karibuni tumetambuliwa na Wizara ya Afya kwa kutoa huduma bora na za bure za ugonjwa wa kifua kikuu. Lakini imani yangu kwamba kwa jinsi wafanyikazi wanavyojituma na management na tatu, tunategemea tuzo nyingi zaidi jinsi miaka inavyoenda. Na sababu mbili kubwa. Moja ni ugonjwa wa kisukari au diabetes mellitus, lakini sababu kubwa ya pili inasababisha magonjwa ya figo ni hypertension au ugonjwa wa blood pressure. Haya magonjwa mawili ambayo ni non-communicable disease, magonjwa ambayo hayaambukizi, ni silent, lakini yanakuja kuleta matatizo makubwa kwenye figo na mwili mzima wa binadamu. Lakini kuna sababu zingine ambazo zinaleta haya magonjwa ya figo, na kwa sasa hivi habari ya mjini ni hepatitis B virus, na tumeambiwa hepatitis B inaua zaidi ya HIV. Kwa hiyo hawa nao wanasaidia kuharibu figo na kuingia kwenye chronic renal disease au ugonjwa wa figo wa kudumu kwa muda mrefu. Lakini kuna hepatitis C virus ambao kwa kiwango kidogo, lakini vile vile tusisahau HIV virus.
Za aina hii ni lazima walete hospitali, maana kwa kweli ukipata mgonjwa wa namna hii ina maana huyo anaondoka. Kama huwezi kula, unaweza kubahatisha bahatisha na hizi ukabahatika akapona, bahati mbaya anaondoka. Kwa hiyo ndio umuhimu wa hii mashine.
Immediate. Kwa sababu sisi tunakuwa karibu tu kihudumiwa hapa. Kwa hiyo tunapokuwa mgonjwa anapokuwa njiani tunafanya disinfection, hot disinfection ambayo ina disinfect na baada pia, kwa kabla na baada.
Unasema mashine moja inaweza yani kama unit inaweza kubadilisha zamu ngapi?
Tatu.
Kwa hiyo wagonjwa wote wa Burhani walikuwa Dr. Kairuki. Kwa hiyo wakati huo mheshimiwa huyo daktari marehemu, sasa sijui wapi, alikuwa na nyumba ya mamake hapa hapa ambayo alimjengea mamake kama nyumba ya kukaa na kuweza kuweka watu wachache wachache wapange pale apate chochote.
Lakini nadhani ilikuwa mahali nyumba si ndogo sana, si kubwa. Kwa kama kule Guluhai mchungaji pale. Kwa hiyo nina historia na hospitali hii kwa maana hiyo. Lakini kama nilivyoona mwenyewe, yaani havikuwa vyote hivi, kwa yaani padogo tu hapo. Mimi kwa kweli toka wakati huo sijawahi kuja. Kwa leo nimeshangaa mwenyewe, imewezekana kwa kitu na chuo kikuu kiko hapa hapa. Mambo yote haya hayakuwepo. Kwa hiyo ilikuwa ni mwanzisho wa Mwafrika mzawa kuanzisha kitu ambacho hiki mnakiona. Kwa hiyo ndio alichokuwa anasema mchungaji pale. Nadhani wengine sijui mlimuelewa au basi ikawa hivyo. Naweza kuambia kumbe hiyo hospitali Kairuki ya Mama Makinda. Maana kusema hivyo huwa watu hawaachagi kusema maneno. Basi kihistoria ndio hiyo. Hiyo ni miaka ya 80. Mwaka maana mimi nilikuwa nimeanza kuwa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, nilikuwa nashughulikia coordination ya serikali na maafa na kila kitu pale waziri mkuu, maana nilianza mwaka 83 nadhani ndio kipindi hicho alipokuwa huyu amepewa kibali. Nimeambiwa na wataalamu wa kitengo hiki kuwa kuna mashine 10 zinazoweza kusafisha figo zilizokwisha athirika, na ipo ile mashine moja maalum iliyo na uwezo wa kukinga figo zisiathirike. Ni wanahabari tumekuwa wote tumeziona zile mashine, sio jamani? Waliokwenda basi. Mashine hii ambayo ile ni peke yake ile ni ya kwanza kuletwa nchini. Nimeambiwa kuwa mashine hiyo ina uwezo wa kuhudumia, mashine zile zote zina uwezo wa kuhudumia wagonjwa kama 40 kwa siku kwa zamu 4. Kwa dhati kabisa naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi na wafanyakazi wote wa hospitali hii kwa kufikia hatua hii ya mafanikio makubwa. Natoa pongezi maalum kwa muasisi wa hospitali hii marehemu Profesa Hubert Kairuki kwa kubuni wazo la kuwepo kwa hospitali hii na kulitekeleza kwa vitendo. Kwa kweli kama sio hivyo, kama si kufanya hivyo, leo hii tusingekuwa na hospitali hii ambayo ina maendeleo makubwa. Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Napenda kutumia nafasi hii kutoa pongezi za dhati kwa wafanyakazi wote wa Shirika la Afya na Elimu la Kairuki kwa kushirikiana kwenu mpaka kufikisha maendeleo makubwa tunayoyaona leo hii. Ni kweli usiopingika kwa hospitali ya Kairuki inatoa mchango mkubwa sana katika kuhudumia Watanzania. Nawapongeza sana kwa huduma zote, hasa hii muhimu na ya kwanza hapa nchini kwetu. Mabibi na mabwana, hospitali hii imeendelea kukua na kuboreshwa sana, na kila mmoja wetu ambaye ameshapata huduma hapa ni shahidi wa jinsi mnavyotumia teknolojia ya kompyuta ya kisasa kabisa kurahisisha huduma kwa wagonjwa. Tumeona pale kompyuta, daktari anakaa kwake, maabara wanakaa kwao, lakini wote wanaweza kupata habari zote zinazoendelea katika hospitali kwa wakati mmoja. Kwa hakika mmejipanga vizuri kutoa huduma kwa wananchi wote. Hongera sana.